Alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na leo tunaendelea, nadhani tunatokea aya ya ngapi leo tunatokea? 71. Nanisikia?
Na unasikika Sheikh Suleiman?
Tunakusikia vizuri tu.
Inshallah khair. Nadhani tunaendelea na aya 71 ya Suratun Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea Waislamu wanavyotakiwa kuwa na tahadhari ambazo wanazotakiwa kuzitumia au kuzichukua, kuwa watu wapo katika dini ya kweli hakuwaziwii wasichukue tahadhari juu ya matukio yote ambayo yanayoweza kuwakuta. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 71 anatoa maelekezo kwa waumini, tahadhari zichukuliwe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum fanfiru thubatin aw infiru jamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zinazotakiwa kwa maadui zenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari kwa maadui zenu, tahadhari zile ambazo zinazotakiwa. Na katika hali ya namna hiyo, fanfiru thubatin au infiru jamia, mnaweza kuenda katika kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala makundi makundi, kidogo kidogo, au infiru jamia, au mkaondoka wote, ala hasbi alhali, kwa kadiri ya mazingira yatakavyokuwepo. Hii wanaambiwa wale watu wanapoenda jeshini, wanapokuwa wametoka kwa ajili ya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule kiongozi ana uwezo wa kuwagawa wakaenda kikundi kwa kikundi katika mapambano, au wakaenda wote kwa pamoja katika uwanja wa mapambano, kwa sababu mapambano ya siku hizo hayakuwa haya mapambano ya watu wamekaa ndani wakawa wanapambana. Yale mapambano yalikuwa ya uso kwa uso, kwa sababu ya kutokana na zana ambazo zilizokuwa zinatumika. Kwa hiyo fanfiru thubati, mnaweza mkatoka kwa makundi, au infiru jamia, au mkaondoka wote mliopo katika jeshi hilo. Lakini mnapoenda kupigana, wa inna minkum, na hakika miongoni mwenu ninyi, laman, wapo wale ambao kwamba la yubatianna, wanajichelewesha ili wasitoke kwenda vitani, sababu ilikuwa muda ukishafika watu wameondoka, mtu saa 2 watu wanaondoka, yeye hata maandalizi yote hajafanya kutoka nyumbani kwake. Kwa hiyo wanajichelewesha. Na hawa almunafikuna ni wale wanafiki waliokuwa hawataki kwenda kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmuradu almunafikuna Wajuilu minal mu'minina, na wamefanywa kuwa ni sehemu ya waumini, biitibari zaamihim, kwa kuzingatia yale madai yao, pia wa biitibari dhahir, na kuzingatia dhahiri yao. Maana mnafiki anadhihirisha kwamba yeye ni muumini hali ya kuwa hana uumini. Kwa hiyo hatolewi, hatusemi kwamba yeye ni kafiri, ataendelea kuitwa muumini kwa ile dhahiri anayojidhihirisha, lakini bado atakuwa hana uumini halisi kwa sababu ya unafiki ambao aliyokuwa anao. Kwa hiyo wa inna minkum, na hakika miongoni mwenu, laman, wapo ambao kwamba la yubatianna, wanaochelewa, wanaojichelewesha wasiende vitani, na kwa kuwa hawaendi wanategemea, wanasubiria matokeo yatakuwaje, Waislamu watashinda au watakuwa wamezidiwa. Fa in asabatukum musiba, mkipatwa na msiba, bimaana mkizidiwa, mkapigwa, mkakimbizwa, basi wale wanafiki ambao hawakutoka, qalu, wao kala husema kad an'ama Allahu alayya, kwamba hakika Mwenyezi Mungu amenineemesha mie, idh lam akun mahum shahida, kwa kule kutokuwa pamoja nao, pamoja hadhiri katika uwanja ule, kwa sababu na mimi ningekuwepo ningepigwa, au katika wanaopigwa na mimi ningekuwa mmoja katika wataopigwa. Kwa hiyo tashukuru kwa Mwenyezi Mungu, yani kwamba an'ama Allahu alayya idh lam akun mahum shahida, kwa sababu mimi sikuwa mwenye kushuhudia katika uwanja ule wa mapambano, bimaana lam ashhudul harbi, sikuwepo katika uwanja wa vita. Kwa hiyo nimenusurika, nashukuru Mungu. Lakini wala in asabakum fadlun min Allah, na mkipata ushindi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kapata nusura kutoka kwa Allah, mkashinda na mkawazidi nguvu na mkapata ngawira. Kwa hiyo kwa kuwa wao target yao ni maisha hapa duniani, la yakulanna, husema kaan lam takun, kana kwamba hawakuwa wao, kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda, kana kwamba hapakuwa baina ya wao na hawa waumini kuwa kuna kujua chochote, bainakum wa bainahu, yani kati ya nini ninyi na wao, maarufa, kwamba walikuwa hawajui kwamba hapa kuna kujuana, kwamba kuna jambo litalotokea la watu kupata neema. Kwa hiyo wao wanasikitika, ya laitani kuntu mahum, maskini mimi ningekuwa pamoja nao, faafuza, na mimi nikapata fauzan adhima, kufuzu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Kwa hiyo anasikitika kwa namna kwamba kama vile yeye alikuwa hajui chochote kwamba watu wanatoka kwenda vitani, hali ya kuwa na yeye alikuwepo, ila amejichelewesha tu. Lakini kilichomfanya jicheleweshe ni kule kuwaogopea waumini watapigwa. Kwa hiyo wakirudi waumini wamepigwa, wamezidiwa, yeye anafurahi na kuona nimesalimika. Wakirudi waumini kwa wameshinda, yeye anaona kama vile alikuwa hajui kwamba kinachoendelea. Yani maana yake anaishia kusikitika kwamba kama na mimi ningekuwepo, kana kwamba lile jambo halijui. Kwa hiyo hakuwa katika wenye taarifa ya kuenda, na kwa hiyo amekosa ile fursa. Kilichomkosesha ni kutojua tu, hali ya kuwa katika uhalisia lile jambo yeye analijua. Kwa hiyo hii ni sifa au ni tabia katika jumla ya tabia za wale wanafiki, namna ambavyo walivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wawajue kwamba hawa jamaa hizi ndio tabia zao, wanavizia kwamba ninyi mkifanikiwa basi wao wakasikitika, labda mkawaonea huruma kana kwamba hawakuwa wanajua chochote, lakini mkizidiwa nguvu basi wao huwa wanafurahi na kuona kwamba Mungu ametunusuru bwana, tungekuwa pamoja na wao basi tungaliumia vile vile au tungaliumizwa. Kwa hiyo la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawadda, kana kwamba hapakuwa baina na ninyi na wao hapakuwa na kujua kinachoendelea. Kwa hiyo ya laitani kuntu mahum faafuza fawzan adhima, na mimi ningepata kufuzu kuliko kuwa kwa kubwa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwahimiza waumini katika swala zima la kupigana, kuambia falyuqatil fi sabilillah, na piganieni Wapiganie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina, wale ambao kwamba yashuruna alhayata dunya, wanauza uhai wa dunia, bil akhira, kwa maisha ya akhira. Wakatafuta maslahi ya akhira wakaiweka mbali dunia. Kinyume chake, wengi wa watu wanauza akhira kwa maslahi ya dunia. Watu wako tayari kutoa, kuigeuza aya kwa maslahi au kubadilisha maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala au kujitoa hamnazo kwa maslahi ya dunia, wakaiuza akhira. Lakini Allah anasema falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya, wale ambao wanaouza maisha ya dunia bil akhira, kwa ajili ya maisha ya akhira. Waman yuqatil fi sabilillahi, na yoyote atakayepigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayuqtal, yeye anapigania dini ya Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza malipo ambayo watu watakayokuwa wameyapata. Hadha wa'dun, hii ni ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuahidu, anaahidi bil ajri alazimi, kwa malipo yaliyokuwa makubwa kabisa, kwamba mwenye kupigana ana mambo mawili, aidha atashinda au atashindwa. Kwa hiyo waman yuqatil fi sabilillahi fayuqtal, akauawa yeye, au yaghlib, au yeye akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, basi wallahi atapata yeye malipo yaliyokuwa ya hali ya juu kabisa, malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Jana tulikuwa tunadurusu na baadhi ya watu, sahaba mmoja anaitwa Barra ibn Malik, kaka yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, katika vita ya mama ile ambayo makurai wengi, wasomaji wengi wa Qur'ani waliuawa kutokana na kadhia ya Musailima. Wale Musailima na kundi lake karibu watu 40,000 wamejiingiza katika ngome ile ambayo inajulikana kama Hadikatul Maut, bustani ya umauti kwa tarehe, kulingana na mauaji makubwa. Wale watu wa Musailima wameingia katika ile ngome ndani mle, wamefunga milango yote kiasi kwamba Waislamu wako nje hawawezi kuingia mle ndani, wanarusha mikuki kutoka ndani mle kuwarushia waumini nje. Barra ibn Azib akasema, mie ni bebeni niingie humu ndani. Yeye peke yake Barra ibn Azib akaingia mle ndani, mna watu karibu 20,000, aingizwe mle yeye, tena ni mwili wake ni mdogo tu, mwembamba kabisa. Anasema naingia humu, mambo yatakuwa mawili, aidha nitakufa shahidi humu ndani au mimi nitafanikiwa kufungua mlango na ninyi mkaingia. Akabebwa kwa kuwa kilikuwa chembamba chepesi tu, akainuliwa mpaka juu kwenye ukuta, akatupiwa tu ndani kule, waumini wakamtupa kule ndani kule kwenye watu 20,000 wale watu wa Musailima. Barrau bin Maliki akapambana na jeshi la watu 20,000, akafanikiwa kuwa karibu watu 10 pale mlangoni na kufanikiwa kufungua mlango na waumini wakaingia ndani. Hebu fikiria namna gani masahaba walikuwa wako tayari kiasi gani kujitoa kwa ajili ya hii dini, kwa kule kuthamini. Ndio hawa wale ambao walioinunua akhera kwa maisha ya dunia. Kwa hiyo anasema waman yuqatil fi sabilillahi, anayepigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayuktal, akauawa, au yaghlib, au yeye akashinda kuwazidi nguvu wale, fasawfa nuutihi ajran adhima, wallahi tutawapa wao malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo hii ni ahadi kwa wale ambao wanaoitetea na kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati kabisa. Allah anaendelea kusema wama lakum, namna nini ninyi, wama lakum, namna nini ninyi, la tukatiluna fi sabilillahi, msipiganie kuipigania dini ya Allah. Kwa nini msijitoe kwa ajili ya dini ya Allah mkaipigania dini ya Allah, hali ya kuwa walmustadhafina min arrijali, wapo watu wanaonyanyaswa katika wanaume, wanisai na wanawake, walwildani na watoto, ambao wao wananyanyasika kwa sababu ya dini yao. Wanyonge wananyanyasika kwa sababu ya dini yao. Alladhina, ambao kwamba yakuluna, anasema rabbana, e Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha. Na hawa almuradu, makusudio ya Allah ni watu wa Maka, maanake ilikuwa wanataka kuhama pale Maka, lakini wanazidiwa nguvu, hawana uwezo, wanaziwiliwa, hawataki kutoka. Kwa hiyo kwa nini ninyi msipigane mkawakomboa hawa? Kwa nini msipigane mkakomboa? Pamoja na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ipo haja ya kupigana panapobidi kuwakomboa wale wanaonyanyaswa wakanyanyaswa kwa ajili ya dini yao.
Kwa hiyo wamalakum, namna ninyi la tukatiluna fi sabilillahi, msipiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmustadhafina, hali ya kuwa waliokuwa madhaifu, wanyonge, wanaonyanyaswa, minarijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto, wananyanyaswa kwa dini yao, Alladhina, ambao wao wanachoishia kusema, yakuluna, akisema rabbana, ye Mola wetu, akhrijna, tutoe sisi, tupe uwezo wa kutoka sisi, min hadhihi alqaryati dhalimi alua, katika mji huu ambao watu wake ni madhalim. Mufassirina wanasema Allah hajaita kwamba kijiji kilichokuwa cha madhalim, kwa sababu kijiji cha dhalim, kwa sababu mji wa Maka hauna sifa ya udhalim, shida ni wale watu wake. Kwa hiyo adhalimi alua, waj'al lana, tufanyie sisi, tuwekee sisi, min ladunka, kutoka kwako wewe, walia, tuwekee sisi msimamizi wa kutusimamia. Waj'al lana, na tupatie sisi, min ladunka, kutoka kwako wewe, nasira, tupatie nusura, tupatie sisi ulinzi na tupatie nusura. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajibu, Allah akawapatia ushindi katika fathu Makka ambayo iliongozwa na mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa nini ninyi msitoke mkapigania kuwanusuru wenzenu wanaoteseka kwa ajili ya dini yao? Kwa hiyo lazima mchukue hatua kama Waislamu pale ambapo panapokuwa watu wananyanyaswa kwa ajili ya dini zao, watu wanaonewa kwa ajili ya dini yao, kwa ajili ya kutekeleza Uislamu, basi kwa nini ninyi msichukue hatua inayostahiki kwenda kutetea wenzenu hawa? Lazima mfuate taratibu na sheria zile zinazoelekezwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu, wale ambao wameamini, yuqatiluna fi sabilillahi, wanapigania kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walladhina kafaru, wale ambao waliokufuru, yuqatiluna fi sabili taghuti, wanapigana kupigania utaghuti, wanapigana, hakuna wanachokipigania, hakuna wanachokitetea, wanachotetea ni utaghuti tu, wanatetea kutoabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanatetea kutokomezwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi fakatilu awliya shaitani, waueni, pambani nao wapenzi au wasimamizi wa shaitani. Inna kaida shaitana, hakika ya inna kaida shaitani, hakika ya vituko, hakika ya mikakati ya shaitani, kana dhaifa, imekuwa ni dhaifu. Yani shaitani hawezi kuwazidi nguvu ninyi. Kwa hiyo pambani nao, hawana uwezo wa kuwazidi. Chukueni hatua zinazotakiwa ili muweze kupambana nao hawa. Alam tara ila alladhina, huoni hujui wewe kuwajua wale ambao kwamba kila lahum palisema, aya zinakwenda mbele. Hii inaelekeza vita, hii inasimulia kabla ya vita kutangazwa na watu walikuwaje. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema alam tara, huoni, ila alladhina, kuwaona wale ambao kwamba kila lahum, palisema kuambia wao, kufu aidikum, ziwieni mikono yenu na kupigana, na mnachotakiwa kufanya, wa aqimu salata, piganeni, simamisheni swala, wa atu zakata, toeni zaka. Walipoambiwa hivyo wakaona, kwa nini sisi tusipigane kuipigania dini ya Allah? Tupigane bwana. Lakini falamma kutiba alaihim, wakaambiwa acheni, muda bado. Sasa hao hao falamma kutiba alaihimul qital, ilipofaradhishwa kwa wao vita, idha fariqum minhum, kundi miongoni mwao, pindi hizo, idha pindi hizo, fariqum minhum, kundi miongoni mwao, yakhshawna nnasa, wanawaogopa watu, kakashiyatillahi, kama vile wanavyomuogopa Allah, au ashadda khashya, au hivyo wanavyowaogopa watu, wanawaogopa zaidi watu kuliko wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, nao wakawa wanasema na kutengeneza hoja mbalimbali, rabbana, e Mola wetu, lima katabta alaina alqitala, kwa nini umetuandikia wakati huu sasa hivi vita, watu hatujawa tayari, watu tuko hivi tuko hivi, kwa nini umetufaradhishia vita wakati huu? Laula akhartana ila ajalin qarib, kwa nini usicheleweshe, usirefushe muda mpaka huko mbele baadaye? Kwa nini usituongezee muda kidogo? Kul mata'u dunia, waambie starehe hapa dunia kalilu, ni ndogo sana, ni chache sana, hata mkikaa miaka nenda miaka rudi itakuwa haisaidii. Lakini wal akhiratu, na akhira, khairun, ni bora zaidi, lakini hiyo itaeleweka liman ittaqa, kwamba akhira ni bora zaidi, itaeleweka kwa yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wala tudhlamuna fatila, wala hamtodhulumiwa hata kiasi ya kokwa ile ya tende, uzi ule wa kokwa ya tende hamtadhulumiwa. Kwa hiyo kile mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichofanya. Lakini ikiwa kama Kuto kwenda kupigana ni kwa sababu ya kuogopa vita, basi Allah anasema aina ma takunu, popote mtakapokuwa, yudrikumul maut, utawakuta, utawafika umauti, utawafika umauti. Walau kuntum, japo mtakuwa fi burujin mushayyada, katika ngome iliyokuwa ndefu madhubuti, makasri. Buruji ni jengo lililokuwa refu, mushayyada lililokuwa madhubuti kabisa. Basi hata ukijificha huko ndani huko katika jengo refu tena lililokuwa madhubuti kabisa, basi umauti utawafuata huko huko. Kwa hiyo chukueni hatua tu. Swala la kifo hakikimbiliki. Kuacha kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuogopa kufa si sababu ya msingi kabisa. Iteteeni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa maelekezo namna alivyokuja na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufundishwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na namna ambavyo salafu salih walikuwa wanafanya katika kuitetea na kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msichukue nafasi kigezo kusema kwamba mnaogopa kufa. Umauti utawakuta tu vyovyote vile ambavyo mtakavyokuwa, mkiwa katika ngome kubwa kabisa au mkiwa katika hali yoyote ile, umauti utawakuta. Wa in tusibuhum hasanatun, na wao wakifikwa na mazuri hawa watu wako. Wa in tusibuhum hasanatun, wakifikwa na mazuri haulail munafiqina. Hapa Allah anawazungumzia wanafiki, wale wasiotaka kwenda kuipigania dini ya Allah. Yaqulu, husema hadhihi min indillah, sema hii imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa in tusibuhum sayiat, yakiwafika mabalaa, yaqulu hadhihi min indik, yakiwafika mabalaa Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia kuwapa mtihani upi? Maanake hasanatun, wameshinda. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, lakini wa in tusibuhum sayiatun, ai wamepata mabaya, wamezidiwa, wamepigwa Waislamu wao, yakulu hadhihi min indika, haya ni kutokana na wewe umetutia mkosi huu, ni sababu yako wewe Muhammadi. Wanageuka wakaona kwamba hili jambo halijafanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kul, sema uambie, kullun min indillah, yote yanatokea kutokana na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mmeshinda au mmezidiwa, likiwafika zuri, likiwafika baya, yote hayo yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famali haulai alqaum, wana nini hawa watu? La yakaduna yafkahuna haditha, hawakurubii kuelewa haya maelezo yanayoambiwa, hawatambui kwamba alhasanatu wasai'a wanni'matu wannikma kullu dhalika min indillahi, yote haya yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kitu gani wasichokielewa hawa? Kwa hiyo hapa Allah anasema kullu min indillahi, uzuri kuwafika mabaya au yote yanayowafika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyopanga yawafike. Sasa ma asabaka min hasanati fa min Allah, yaliyokufika katika mazuri tambua ni kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikikufika wewe neema fa min Allah tafaddulan wa ihsana. Wama asabaka min sayyi'atin, na yale yanayokupata katika maovu fa min nafsika, katika mabaya yanayokufika basi fa min indika, ni kwa sababu ya wewe mwenyewe kuyaendea mabaya. Hizi ni lugha mbili tofauti katika aya iliyotangulia na aya hii. Ile inasema kul kullu min indillahi, majibu ya Allah akijibu shubha ya kwamba kuyaegemeza mabaya yametoka kwa mtume. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafafanua, ukipata mazuri basi ujue ni kwa fadhila zake, sio kwa ujanja wako wewe, ni kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo aliyetoa. Na akikufika mabaya basi ujitambue kwamba kulingana na mabaya ambayo wewe uliyoyafanya wewe mwenyewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amekulipa hayo mabaya aliyokufikia. Hivi ndivyo ambavyo wanachuoni akiwepo bingwa wa Qur'ani Sheikh Muhammadul Amin Shankiti alivyozielezea utofauti wa aya hizi. Wa arsalnaka linnasi rasula, na tumekupeleka wewe kwa watu hali ya kuwa ni mjumbe wa kuwafikishia maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa billahi, na anatosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahida, kuwa ni shahidi ala risalatik, juu ya ujumbe wako wewe, kwamba wewe umetumwa ufikishe huo ujumbe.
Na man yuti rasula faqad yataa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yuti rasula faqad yataa Allah, mwenye kumtii mtume basi mtu huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtiini mtume sallallahu alaihi wasallama, li'annahu muballighu anillahi, kwa sababu yeye ni mfikishaji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallama ni kutekeleza amri zake, kufuata maelekezo yake, bimtithali au amrihi, kwa kutekeleza amri zake, wajitinabu na wahi, na kujiepusha na makatazo yake. Lakini waman tawalla, na yule atakayepuuza, fama arsalnaka, hatujakupeleka wewe Muhammadi, alaihim, juu yao, hafidha, kuwa ni mchungaji au ni mwenye kuhisabu, mwenye kufuatilia matendo yao. Wewe fikisha tu ule ujumbe. Utekelezaji kwamba mtu ameitikia huo wito si kazi yako wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wewe fikisha ujumbe, basi atakaye ufanyia kazi atakuwa amenufaika, atakayeupuuza hiyo sio kazi yako wewe. Kwa hiyo usisikitike kwa watu kutotekeleza maelekezo yako wewe, yale ambayo unayowafundisha. Wayakuluna, na wanasema taat, hawa almunafiqun wanasema taat, yani sam'an wa taa, tumekusikia na tutakutii. Wanayasema haya, amruka ya Muhammadu taat, maneno yako utakayoyasema, amri yako wewe Allah subhanahu, amri yako wewe mtume utakayosema, sisi tutaitekeleza. Fa idha barazu min indik, wakitoka mbele yako, hayo anayasema ukiwa wewe upo pale, wakitoka bayata ta'ifatun minhum ghaira alladhi taqul, linapatikana kundi katika wao wakawa wanazungumza, na imekuja hapa mazungumzo ya vijiweni ya jioni, wanazungumza kinyume cha yale ambayo waliokuwa wameyasema, ghaira alladhi taqul. Wallahu yaktubu, na Mwenyezi Mungu anaandika ma yubayitun, yale ambayo wao wanayozungumza katika muda huo wa usiku wanapokaa wakawa wanazungumza, Allah subhanahu wa ta'ala anayaandika. Maanake wewe unasema vingine, alafu wao wakikutana wanaenda kuongea maneno mengine, sio yale ambayo wewe uliokuwa umeyasema kwao. Kwa hiyo fa'arid anhum, wapuuze. Watawakkal ala Allahi, na wewe tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi wakila, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni msimamizi wako, tetezi wako wewe juu ya hawa wanafiki. Na hapa tunamalizia aya ambayo inatutaka kufanyia kazi, kutafakari juu ya Qur'ani hii. Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa watu hawaizingatii hii Qur'ani? Hawatafakari kwa hii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llahi, na lau hii Qur'ani ingekuwa haitoki kwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta kuna tofauti nyingi, ingekuwa inapigana. Sura 114 zinazungumza aya moja baada ya nyingine, kila moja inajieleza kivyake na inajitegemea, na ikiwepo inayozungumzia jambo lile lile hazipingani. Labda ni kwa kutoielewa tu wewe ambaye msomaji unayesoma ndio unaona kama zinapingana. Hamtafakari juu ya hii Qur'ani kwamba hii Qur'ani imetoka kwa Allah, na kama ingekuwa haikutoka kwa Allah basi tofauti zingekuwa nyingi. Wewe angalia tu watu wanavyopitisha sera, wanapanga wao wenyewe, lakini wakaja wakakinzana katika sera. Watu mnaweza kukaa katika kikundi chenu mkakubaliana, kila siku mtakuwa mnabadilisha, unaona hii hai apply bwana, kanuni hii hai apply kwa wakati huu. Kila baada ya muda mna update tu, kwa sababu ni vitu vya kibinadamu, hamna uwezo wa kujua hali itakavyokuwa huko mbele. Lakini hii Qur'ani imesimama hivyo hivyo tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inafiti katika kila mazingira tangu wakati mwenyewe Mtume sallallahu upo katika kipindi hicho, hakuna hata zana, na mpaka kipindi hiki mpaka zana na maendeleo makubwa kabisa yapo, lakini bado Qur'ani inafanya kazi na inahitajika, na unaweza ukaona wakati huu ndio inahitajika zaidi. Sasa hamtafakari haya na kufanyia kazi ujumbe uliopo kwa Qur'ani, na mkachukua tahadhari juu ya makatazo yaliyotajwa katika Qur'ani, mkitambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha hii, ana nguvu na ana pawa kubwa juu yenu. Hebu tafakarini kule katika surati Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha, hawa watu hawatafakari kuzingatia hii Qur'ani, Ama ala kulubin akfalwa, au katika nyoyo zao kuna makufuli. Maanake ikiwa kuna makufuli, maanake ndo Qur'ani haiingii, maanake nyoyo zimefungwa, zimefungwa tena sio zimefungwa tu, zimefungwa na kufuli zimewekwa kiasi kwamba ile Qur'ani haiingii kusikiliza, haiingii na wala mtu haielewi Qur'ani inavyoelekeza. Sasa Allah ndo anauliza afala yatadabbaruna, hamzingatii? Tatizo ni kuzingatia au tatizo nyoyo zimepigwa makufuli kiasi kwamba hazielewi? Sasa ndo hapa Allah anasema afala yatadabbaruna alqur'ana, hamzingatii, hamtafakari kuizingatia hii Qur'ani, Hamjui kwamba lau kana min indi ghairi llahi, lau hii Qur'ani ingekuwa haitoki kwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, mngekuta au mngeiona ina tofauti iliyokuwa kubwa kabisa. Sasa kwa nini basi nyinyi msitafakari juu ya hii Qur'ani? Katika surati Swadi kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumeiteremsha hii Qur'ana, kitabun anzalnahu ilayk mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Tumeiteremsha hii Qur'an, tumekuteremshia wewe kitabu hiki anzalnahu, tumekuteremshia wewe mubarak, chenye baraka, liyadabbaru ayati, watu wazingatie, watu watafakari kuzizingatia aya zilizopo katika hii Qur'ani. Waliyatadhakkara ulul albabi, na wakaonyeka wale waliokuwa na akili kabisa. Kama ilivyo katika sura 7 hii Allah anasema wayara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq. Wayara, na wanaona alladhina ambao kwamba utul ilma, waliopewa elimu, waliopewa ujuzi, wakatambua, wenye uwezo wa kuelewa wakafahamu, wanaona kwamba alladhi unzila ilaika, kile kilichoteremshwa kwako wewe, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ambayo ndio hii Qur'ani, huwa alhaq, kwamba ni kitu cha kweli kabisa. Tena wayahdi, inaongoza ila siratil azizi alhamidi, katika njia iliyokuwa tukufu yenye kuhimidiwa, yenye kupendeza, yenye kusifiwa. Kwa hiyo kwa nini nyinyi msitafakari juu ya hii Qur'ani na mkatambua kwamba hii Qur'ani inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa hiyo baada ya kutafakari mkafanyia kazi, fanyieni kazi hii Qur'ani, sio tu mnaishia kuisoma tu na kuishia kufanya hivi na kufanya hivi. Isomeni na mtafakari, muelewe maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na kulingana na muda tuwe na fursa kidogo za hapa na pale, na kama mnavyojua leo tupo katika mwanzo wa mwezi, tupo katika KPI za hapa na pale. Kwa hiyo tusirefushe ili wengine tukaendelee na majukumu hapa na pale. Kijayo inshallah tutakuja kutokea aya ya 83. Wallahu aalam. Sijui kama kuna nyongeza yoyote ya kuongezea katika haya au kuna swali lolote katika hili au katika jambo lingine ambalo watu linawasumbua, tukiweza tutalijibu. Wallahu
Abdillahi amenyoosha mkono tayari.
ala. Naam.
Abdillahi Abubakari, endelea.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Nina swali lakini sijui kama litakuwa liko kwenye mada hili. Nilitaka kujua Sheikh Suleiman kuhusu hii compilation ya Qur'an, kwa sababu kama unavyojua aya yani sura zimeshuka kwanza different location, alafu haijashuka yote kwa pamoja, like kama Ali Imran imeshuka siku tofauti labda na Suratul Bakara, na aya zimeshuka time tofauti, labda leo zimeshuka tano, kesho kutwa zikashuka nyingine. Sasa sijui mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alofanya hiyo compilation ama masahaba ndo alofanya hiyo juhudi, labda mpaka ile Suratul Ali Imran ikakamilika hii kuanzia aya ya kwanza mpaka ya pili. Ndo swali langu ndo liko hapo, vipi hii compilation imefanyika ya hizi sura na aya mpaka na juzuu kukamilika?
Hivi Qur'ani kuwa sura hii, aya hii katika sura hii ameifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hawa makurai wake wasomaji na waandishi kina Salim Maula Abi Hudhaifa, ambao ndio wengi waliuawa katika vita hii ya Yamama tuliyozungumza hapa katika kadhia ya Musailima.
Walikuwa Mtume salama anawaambia ikiteremka aya anawaambia hii andikeni katika sura fulani. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa ametoa maelekezo. Ama kuipanga katika fomu ya mashafu kama hivi, labda ikuwa kaa alhamdu ya kwanza ikaja al-Baqara, hizi ndizo na kuiweka pamoja, yani sura hii na sura hii zote zikawekwa katika kitu kimoja. Hili ndilo jambo lilofanywa na maswahaba, na lilifanywa na maswahaba. Hatua ya kwanza ilikuwa ni baada ya vita hii, vita ya Yamama, ambayo Musailima alikuwa na kundi lake walioritadi au waliokuwa wamemsupport yeye kudai utume, waliuawa maswahaba wengi ambao walikuwa mahafidhi al-Qur'ani. Kwa hiyo ndo Sayyidina Umar akaona, akaja kumshauri Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu juu ya kuweka pamoja, ikae pamoja kama kitu kimoja, kwa sababu hawa maswahaba walikuwa wao wamezihifadhi hizi Qur'ani, kwamba anaijua sura fulani, anaijua kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho, lakini ipo kifuani kwake, na wengine wameandika kwenye vitu ambavyo sio rasmi, kwenye makaratasi, kwenye wakati wa karatasi bado hazijawa rasmi, lakini kwenye magome, kwenye mangozi ya miti na hivi na kadhalika wameandika. Kwa hiyo ikawa ikitokea hawa walioandika hawana au wale waliohifadhi ikiwa wamekwisha wote, itapotea hii Qur'ani. Ndio ikawa imekusanywa na kuwekwa katika kitu kimoja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Imeanzia wakati wa Sayyidina Abu Bakari na masafi mpaka tulionayo ikaja kumaliziwa kuwekwa sawa kabisa na Sayyidina Uthman ibn Affan. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo compilation ya aya imefanywa na Mtume mwenyewe kusema kuwa
Kuweka aya hii iende aya, yeye mwenyewe Mtume alikuwa anasema ijaluha fi surati kadha, alikuwa anawaambia hii aya iwekeni katika sura fulani, hii aya iwekeni katika sura fulani. Hayo maelekezo alikuwa ya kwake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndo mpaka katika utaona katika mashafu kwenye suratu Tauba hakuna bismillahi, hakuna bismillahi kwa sababu walishindwa maswahaba kutambua kwamba je, Suratu Tauba ni mwendelezo wa Suratul Anfal, kwa sababu pale Mtume sallama alipokuwa imekuja kusoma ile aya ya Baraatu hapakusoma bismillah. Kwa hiyo je, ni mwendelezo wa sura ile ile au ni sura nyingine ambayo inayojitegemea? Kwa hiyo hii compilation ya hivi hii ndio ya maswahaba, lakini sura aya baada ya nyingine, kuwa aya hii kae hapa, aya hii kae hapa, hii ni maelekezo ya kwake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Okay, shukran, shukran.
Sheikh Suleiman.
Naam Sheikh.
Samahani, Abubakari amenyosha mkono tena. Nilikuwa naulizia tu hivi, well, Qur'ani imekuwa referred kama kitabu tangu mwanzo. Sasa kabla aya hazijakusanywa bado ilikuwa inajulikana ni kitabu hivyo hivyo kisheria, au hii istilahi ya kitabu, na kwa sababu kama ulivyosema nyingine zilikuwa ziko kwenye magome, zimekusanywa kwenye vitu mbalimbali, haijawa compiled kama katika hii fomu tunaiona kama kitabu. Na kwa akili zetu za kawaida ukisema kitabu ni mkusanyiko wa kitu ambacho kina sura mbalimbali tofauti, kurasa, vitu kama hivyo.
Kitabu kwa maana ya kwamba kilichokosekana ni huku kukusanya tu kama hivi masahafu, labda ile lafzi tuseme lugha sheria kitabu, bi maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwamba hii ndio hukumu ambayo inayotakiwa au haya ndio maelekezo yafanyiwe kazi. Kwa hiyo ikawa imeitwa kitabu kuanzia pale mwanzo zilivyokuwa zimetoka. Utaona kwa mfano ilivyoteremka Suratul Baqara au ilivyoteremka Suratul Sajda, kuja kitabun anzalnahu ilayka. Wakati huo huo aya zingine zinateremka. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba kitabu kwa maana ya hukumu zilizopo ambazo sisi tunayokuteremshia au sheria zilizopo, si kwa maana ya islahi ile ya kitabu ambayo tunayoifahamu sisi kwamba kitabu ni mkusanyiko labda wa karatasi vilivyoandikwa ndani yake vitu fulani. Bimaana kitabu ni kitu ambacho chenye sheria, na ndio maana hata Lauhi Mahfudhi, Lauhi Mahfudhi haiko kitabu katika mfumo wa namna hii, lakini inaitwa kitabu kwa sababu ya kuwa zipo sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam.
Mwenye ongeza swali, Sheikh Shabani, siku nyingi hujasema hivyo.
Nasema lillahi alhamdu, sina zaidi yoyote, maanake naona kama kila kitu kinakwenda vizuri, na bahati njema huyu bwana niko naye karibu, kwa hiyo ikitokea wakati mwingine huwa namuuliza maswali moja kwa moja. Sasa kwa hapa sasa hivi sina zaidi yoyote.
Na ukimuuliza moja kwa moja mbona unatunyima sisi faida. Asante pia kwa hilo. Sheikh Suleiman,
Naam Sheikh.
hii aya ya 75 hii kama inatisha vile, na ile wamalakum la tuqatiluna fi sabilillahi na kuendelea.
Atiluna fi.
Sasa naona kama na sisi huenda na anyway, tunasikia watu wanateseka, madhaifu, wanaumia, na hapa kama tunasutwa vile kuwa tuna nini sisi hatutoki kwenda kupigana, ili hali kuna watu wanyonge wananyongeka.
Inatugusa.
Sisi kwa muktadha wetu sisi kwenda.
Kimsingi inatugusa, kwa hiyo tunatakiwa tuchukue hatua. Sasa tuchukue hatua vipi? Lazima tujipange, lakini kimsingi hatuwezi kuchomoka kwa sababu watu wanateseka. Kwa hiyo hatuwezi tukasema basi bwana ndio hivyo tunanyanyasa, au ndo na sisi ndo katika wale minal mustadhafina, labda na sisi tuseme minal mustadhafina. Kwa hiyo tukiwa na sisi minal mustadhafina basi labda ndio hivyo, lakini vinginevyo wajibu wa kuchukua hatua tunao.
Jazakallahu khair.
Basi inshallah tunaamini na tunategemea inaeleweka, sio kimya hiki kwa maana kwamba cha kutoelewa. Tunaamini kimya hiki watu wanaelewa, na kadri yanayokuwa yanawepesika kufanyiwa kazi yafanyiwe kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu aingize hii kazi katika mizani ya amali zetu zilizokuwa za kheri, ili tuweze kutunufaisha huko akhera inshallah.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika walhamdulillahi rabbil alamin.